E bwana leo niko Mawela, au sio bwana eh? Hapa Mawela bwana, kuna jambo fulani linaendelea kiutu uzima sana. Sema nikatonyo nikaamua, oya, kuna kijana mmoja ana mikwara sana, tajiri moja mkubwa sana. Nikasema huyu tajiri gani basi hatumjui? Nikasema a wewe unanijua unanisikia? Nikasema naenda hapo kwa huyo tajiri nikaokote kijana wa watu. Bwana. Ngoja afungue mlango. Inakuwaje bro? Bosi yupo ndani? Hebu naomba nifungulie mwanangu. Ah, tajiri! Bwana, hii ni exclusive kabisa. Brother, hebu bwana tunaweza unaweza ukashuka kidogo tukaongea?
Nishuke?
Tushuke kidogo tuongee kaka.
Sawa, mimi naona.
Si ndio? Ah! Bwana, tulia kwenye kamera umuone. Bwana, watoto wanafujo sasa hivi mjini sasa hivi babangu, unaambua kila mtu sasa hivi ana fujo zake. Nyote mnapata wapi hela? Eh? Mbona si hatuna? Sorry bro. I see. Hebu njoo kakangu. Njoo kwa hapa mbele. Yeah. Bwana, huyu mwamba hapa. Bro, umependeza sana kakangu.
Asante sana, asante sana.
Kama bwana harusi.
Hapana, hii ni special kwa ajili ya siku muhimu kwa sisi watu wa ujenzi. Leo siku yetu.
Leo ni siku ya tuzo ya watu wanao nini mafundi kujenga, si ndio?
Na mimi ni mshiriki. Kwa hiyo lazima niwepo eneo muhimu, tukio muhimu, watu muhimu.
Baba, hebu niangalizie hii suti hapa. Kamera ionekane hii suti.
Angalia vizuri, sio mchezo.
Ni nani amekudesign hapa?
Bwana, kuna mwanangu anaitwa Suti Bega.
Kumbe hii shughuli haikuwa ndogo bwana. Kumbe mpaka watu wameenda kwa suit bega. Basi hii shughuli haikuwa ndogo bro.
Kabisa.
Kumbe ni suit bega ndo ametisha.
Suti Bega ndo katisha hapa kuanzia juu mpaka ni siku huku juu, kisha kiatu mtu mwingine. Sorry.
Kiatu ni mtu mwingine. Bwana, hapo hapo tu kwa suit bega tu kwamba huyu jamaa alikuwa amejipanga kwa sababu ya hii. Mzee, unawania tuzo gani
Mimi niko kwenye vipengele viwili, niko fundi bora wa kiume, lakini pia nipo kwenye kipengele cha fundi bora wa skimi Tanzania nzima.
wewe? Ah, okay, fundi bora wa kiume na fundi steam nini?
Fundi bora wa skimi. Skimi tunavyo mambo ya kuskimu, kunyosha ukuta.
Oh, spinning. Skimming, kunyosha ukuta ule.
Kunyosha ukuta. Kwa hiyo na kwa nchi hii kwenye upande wa skimi, niseme tu ukweli, sisi kama team Finishing Master, inawezekana pengine tunaongoza kwa sababu tunanyosha sana.
Unyoke. Ya, kwa sababu naona pia una vifaa vya kisasa sana.
Na tumejikita kwenye kufanya finishing bora zaidi za majengo, na ndio maana ukaona tukio muhimu tunachukulia kwa ukubwa zaidi.
No. Bwana, shukrani sana my brother, mimi naona vipi tayari jambo lishaanza kule.
Jambo limeanza na leo tunaingia ndani. Nafikiri wadau wa Cutting Master hapo mnaendelea kufuatilia, mtapata update zote zinazoendelea ndani hapo.
Mimi leo niko na nyinyi.
Mbaki hapo kwenye page.
Bwana, kama wewe upo na bando, kama hauna bando jiandae, weka bando. Leo nitakuonyesha usiku wa mafundi, au sio bwana? Siku nzima leo Media Cutting Master itakuwepo hapa. Media fulani ya mchongo. Lakini ndo kama hivyo tunavumbua matajiri wapya.
Alafu mama una njaa, njaa.
Ah, mimi na njaa ninayo. Mimi ukinipa hela popote pale mimi naingia. Alafu suti haipendezi kuwa usitembee kwa nguvu tajiri.
Sawa.
Usitembee kwa nguvu suti na mwendo itakuwa mwendo uzingatiwe kidogo.
Uko sawa kabisa.
Si ndio?
Uko sahihi. Na leo kwa sababu ni siku yetu, na mimi kama mshiriki niseme tu kweli, katika siku ambayo nimepania sana ni leo, kwa sababu mimi mara nyingi huwa sina shughuli ndogo.
Umepania kweli kweli.
Sana, sina shughuli ndogo.
Nimekuona pale umeingia zako hotelini nini. Una mikwara. Bwana, huyu jamaa wangu ana mikwara sana.